Brother, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Labda kwa majina tuna jina lako?
Mimi naitwa Mintanga Ramadhani Nasoro.
Mwini?
Mintanga Ramadhani Nasoro.
Kwani mtu wapi? Mara kama jina fulani fulani hivi tu.
Haya, jina hili la asili kacha, ndio jina la asili ya Afrika sisi.
Okay, labda tuambie kwamba leo SabaSaba, leo ni SabaSaba. Unaonaje mwaka, yani unaonaje mwamko wa mwaka huu katika SabaSaba hii?
Mimi naona SabaSaba hii ina mwamko mkubwa sana. Na ninadhani bado patakuwa zaidi ya hapa tunavyoongea sasa hivi. Nafikiri watu wamehamasika sana. Ndio maana unaona SabaSaba hii huko eneo la wasanii ama mabanda ya wasanii watu wamekuwa wengi mno. Na naamini ikifika mchana fulani watakuwa wengi zaidi. Naamini mwaka huu inakuwa ina msisimko.
Okay, tumeona kwamba huko kwenye bando ile masuala ya Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, masuala sana sanaa. Sanaa kwa hapa iko katika yani katika namna ipi?
Nafikiri hapa tupo kwenye banda la Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia BASATA. Sisi tumekuja hapa kwa niaba ya baraza letu la sanaa la taifa ambao ni BASATA. Sasa hapa kuna sanaa tofauti tofauti. Unaona kuna sanaa za uchongaji, kuna sanaa za uchoraji, kuna za ufinyanzi, kuna sanaa tofauti za ushonaji. Ndio maana baraza, kwa sababu baraza ina combine sanaa zote, hata music na nini na nini. Ndio maana unaona haya maeneo kuna sanaa tofauti tofauti za muziki, za hizi za ufundi ambazo uchongaji, uchoraji na nyinginezo nyingi.
Labda baada ya leo kuwa hapa SabaSaba, je, mtu anataka kuwapata labda kutoka baada ya hapa anapata wapi?
Sisi tupo makao makuu yetu hapo Mwenge jijini Dar es Salaam, kiwanja namba 1 na 13, Kitalo 46, Kijitonyama, Sam na Juma Road, karibu na Mlimani City pale. Kuna eneo maarufu sana kwa hapa Tanzania linaitwa Mwenge Vinyago. Kwa hiyo utakapokuja pale utatupata.
Okay. Kwa hiyo kwamba yani nyinyi hapa mnadili tu na masuala ya uchongaji na ufinyanzi tu au?
Sisi tunadili na sanaa zote za sanaa zinazoitwa za ufundi tunadili nazo, manake za uchongaji, uchoraji, ufinyanzi, uchomeleaji, yani kuhusu sanaa za ufundi zote sisi tunadili nazo, kwa sababu sisi chama chetu ni chama cha wasanii wachongaji Tanzania, lakini sio tu wachongaji miti tunao, tunaweza tukatengeneza na vitu vingine.
Okay, asante. Labda nipe maoni yako kwa Tanzania kimsingi ambao hawajapata kushiriki SabaSaba mwaka huu. Unaambia kuona kwamba unaambia nini SabaSaba mwaka huu, kuambia watu ambao hawajashiriki mwaka huu? Unaambia kitu gani?
Mimi nawapenda Watanzania waje sana SabaSaba, na nawashauri kama mwaka huu wakikosa, lakini bado hawajakosa, muda upo. Ninawashauri Watanzania waje SabaSaba, kwanza wavione vitu vyetu vya asili, sio tu kwamba waone vitu vya nje ya nchi vinavyokuja, waje wavione vitu vya Tanzania, kwa sababu Watanzania wabunifu na wana mambo mengi Watanzania wanayafanya. Tunaamini kabisa Watanzania wenzetu watakapokuja katika SabaSaba wataona vitu tofauti, wataviona vitu vya Watanzania wenyewe, nafikiri hawataamini kuna kweli hivi vya Tanzania hivi, lakini ndivyo ukweli, hivi ni mali ya Tanzania. Tunawashauri Watanzania waje kwa wingi kuanzia leo na mpaka siku ya mwisho, waje kwa wingi waone bidhaa za Tanzania na ikiwezekana wazinunue, kwa sababu bidhaa za Tanzania si bei ghali, kwa bei ya SabaSaba ni bei ya kawaida kabisa, wakija watavipata bila shida.
Lakini kwamba kumekuwa na dhana kwamba watu SabaSaba, yani kwamba watu masuala ambayo mnafanya sana sana za uchongaji huwa mnauza bei ghali sana tofauti na Watanzania wenyewe kipato chao. Je, swali iko vipi kwa upande wako? Je, gharama zao ni kubwa sana au kwamba watu yani watu wajua kwamba wanauza sana watu wa nje, wazungu labda ambao wanakuja kwa ajili ya utalii au na kwaje?
Mimi nafikiri hapa kuna zana ambayo ipo Tanzania, na hii zana tunasema ni mbaya sana, lazima tuisemee kwenye vyombo vya habari kama hivi. Watanzania wengi wanajua sanaa hizi ni kama wanunuaji wazungu tu, yani wao ndio fikira zao. Sasa kwa sababu wanaona wananunua wazungu, wanajua labda ina bei kama kulingana na wao wazungu, kumbe sivyo hivyo. Sanaa hii mtu yoyote ainunue, wala haina bei hivyo ambavyo labda wanafikiri. Mimi nafikiri kwenye sanaa hizi hususan za uchongaji au za uchoraji, sana sana mimi nilichokiona kuna interest watu za dini. Hapo ndo panapokuwa kwenye changamoto hapo, kwa sababu wengine wana imani ya dini, anaamini akikaa na sanaa fulani itakuwa labda kama si sahihi kwa upande fulani. Lakini sanaa hizi hata ukirudi kwenye dini vile vile imezungumzwa sanaa, hamna dini ambayo haijazungumziwa sanaa. Tuchukulie Ukristo, tuchukulie Uislamu, vyote tukisoma kwenye vitabu tunakuta sanaa zilikuwepo tangia nyakati hizo za kina Musa, kina Ibrahimu, kina Muhammad na wengine wengi, kina Yesu, sanaa zilikuwepo. Lakini issue sasa inakuja labda upokeo.
Watu labda walipokea vibaya hizi sanaa kwamba labda sanaa bana ukikaa nayo ndani itakuwa sijui umeenda kinyume cha dini. Si kweli, kwa sababu sanaa kwenye dini tunasoma sisi, kinachokataliwa kuiabudia pale tu ndo kinakataa, kwa sababu hamna dini inayosema ukaabudu sanaa, hamna.
Okay. Labda pia katika upande mwingine kwamba nyinyi katika kujitangaza labda bidhaa zenu hizi, labda mnatangaza, labda jinsi gani mnatangaza ili kuwafikia wateja wengi zaidi?
Sisi tunatangaza, tuna kampuni moja tumeingia nayo mkataba inaitwa Spring Soko. Yaani wao wanauza bidhaa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tumeingia nao mkataba wa kukubaliana kwamba watuuzie bidhaa zetu. Unajua COVID sasa hizi at least watalii au labda wanunuzi wa bidhaa hizi nyingi kama tulivyosema awali kwamba watu kutoka nje. Lakini sasa wenzetu Spring Soko wao wana utaalamu wa kimtandao zaidi. Kwa hiyo tumeingia nao makubaliano fulani, watu wanauza bidhaa zetu kupitia hiyo Spring Soko. Unaona, ili na sisi tuweze kuuza zaidi nje au tuweze kuuza kuwafikia wateja wetu sehemu mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na pia vile vile tunashukuru Baraza la Sanaa la Taifa, wana mpango, nafikiri huo mpango hautakuwa mbali kutoka sasa. Wana mpango kwamba iwepo website ya Baraza la Sanaa la Taifa inaouza kazi za wasanii. Yaani hiyo itatusaidia sana, kwa sababu Baraza la Sanaa la Taifa ni itakuwa website tunasema ni moja ya idara ya serikali. Kwa hiyo itakuwa ina nguvu zaidi website hiyo, itakuwa inauza kazi za wasanii ambao kwa kipindi hichi kigumu itatusaidia sana. Kwa hiyo tungepongeza baraza au tungesema washauri baraza basi huo mchakato uendelee haraka haraka ili tuweze kuingia huko, basi tukauza bidhaa zetu online tukapata maisha mazuri.
Okay, bana, labda nikushukuru sana kwa muda wako, kwa jinsi ulivyoelezea. Asante sana bro.
Asante sana, karibu sana.
Asante.